But Pipeline watu wanaishi, ukipita chini unaweza mwagiwa kinyesi kutoka juu. Watu wanaosha pamba za watoto, wanarusha hiyo mafi kuja chini, maji ile chafu wanamwaga kuja chini. Hapana. Na hiyo tabia pia iko Eastleigh. Eastleigh ndio pia iko na hiyo uchafu ambao wananchi wa Nairobi na wasalimu wa mjambo. Kuna jambo ningependa tulizungumzie, tuelimishane kwa heshima tu, na pia wale ambao wenye wanaona mtu anapost kwenye mtandao wanamtusi, kwa leo mpunguze matusi tu. Tulizungumzie jambo hili ambalo linaitwa illegal dumping. Kwanza wacha nieleze hivi. Responsibility ya government ya Nairobi ama county government ni kufagia main corridors na kuchukua hiyo takataka na kuhakikisha kwamba jiji ni safi, mabarabara zetu ni safi. Kutoka kwa nyumba yako wewe mwenye nyumba, mwenye ambao una generate waste, kama hiyo takataka inatoka kwa nyumba yako, ile umepika vitunguu, manyanya, ile ugali yote imebaki, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba umeitoa na umeipeleka imefika Dandora dumping site, final disposal, mahali ambapo tunafanya sasa waste to energy, ili tusikuwe tunapeleka takataka yote ya Nairobi huko inadhuru wananchi wa hapo. Pia wao waishi katika hewa safi ambayo haiko polluted. Kuna wale nimeona kwenye mitandao, mtu anaenda kwenye estate kama Pipeline. Imagine landlord alipita takataka, tenant alipita takataka, wanarusha takataka yote kutoka juu inamwagika pale chini, wamechafua mahala hapo. Alafu tukienda kuwachukulia hatua, kuna wale wanasema kwamba Mosiria, kazi yako ni content, una chase, una clout chase, haufanyi kazi. Sasa kama hiyo sheria pia iko ya kushika wale wanafanya illegal dumping, and when I document, nikiweka kwenye video kwenye mtandao, ni kwamba wale watu wa Pipeline itume message kwa wale watu wa Eastleigh pale Kamukunji, Eastleigh wa magorofa wenye wanamwaga takataka hivyo, wajue pia next tunaenda kuwachukulia hatua, kwa sababu kisheria kwa ile nyumba yako around it 10 meters radius ni jukumu lako kufagia. Najua wengi hawajui hilo. 10 meters radius kwa ile nyumba yako mahali unaishi ni jukumu lako kufagia. Hatuwezi kuja tukufagilie kama serikali ya gatuzi, lakini ukienda Pipeline barabara yote imemwagika takataka ambayo inatoka kwa hizo manyumba. Na hii wiki tunaenda kushika hao tenants, atashikwa. Msiseme ati tuna harass tenant juu ya landlord, hapana. Landlord atashikwa na caretaker kwa sababu wote wamecontribute kwa illegal dumping. Tutawashika na wasafishe kwa pesa yao, kwa sababu wananchi wa Nairobi, kama watu walipi takataka, kama walipii hiyo takataka, tutaibeba aje? Kwa sababu tuko na magari ambazo zinafaa zifanyiwe service, ziwekwe mafuta, na mshahara ya wafanyikazi pia inatokana na ile revenue ambayo tuna raise. Tutalipaje hizo services na watu hawalipii services? Lakini utapata mtu kwenye mtandao anatutusi, anaweka hizo video, photos wakisema tufanye kazi. So imefika mahali lazima tuelimishane. Na mimi huu mtandao sitoki. Sitoki TikTok, wala wataniita content creator, sitoki kwenye mtandao kwa sababu nitaendelea kuwaelimisha. Tuambiane tu kweli. Enda pale Eastleigh. Mahali niona Hanifa amepost. Yeye mwenyewe mahali anaishi pale California, hiyo estate chini takataka imejaa. Alafu anasema ati hiyo takataka ndio ilifanya akajulikana. Wakati ilifanya ajulikane alipost, serikali ambayo ilikuwa mamlakani haikuwa inajua sheria, ama hiyo sheria ilikuwa haikuwa inaruhusu mtu ajue kwamba 10 meters radius mahali unaishi wewe ndio unafaa uchukue hiyo takataka upeleke Dandora. Kwa sababu unafaa ulipie private services providers, huwa tuna license kama county ili wasaidie county kubeba hiyo takataka. Tunapofagia mabarabara, masoko, na wao watusaidie kufanya nini? Kubeba from residential area. So hawalipi hiyo PSP, hawalipi county government, na takataka imetapakaa hapo. Mtu atamka asubuhi aseme Mosiria na harass watu wanawashika, badala wasafishe wao wenyewe. Kusafisha inafaa ikuwe ni wewe mwananchi ndio unasafisha, uhakikishe kwamba hiyo takataka inatoka kwa nyumba yako imefika final disposal Dandora. Unajua, tusipoambiana ukweli, watu wapendi ukweli. Tumeishi katika society ambayo imeoza, watu wamezoea kufanya maovu. Leo hii nitaamka niue tajiri kwa sababu mimi ni maskini, nichukue mali yake, watu wanisherekee kwamba Mosiria amefanya kitu mzuri. Yaani, mnaona maskini anavunja sheria, mnataka yeye avunje kwa sababu yeye ni maskini ati anatafuta. Hapana. Unajua, wacha tuambiane ukweli.
Mahali imefika watu hawapendi kuambiwa ukweli, na leo hii constitution ambayo tunafaa tu protect sheria sisi wenyewe kama wananchi tulipitisha, tumeiharibu, tumeikosea heshima, tumeamua kuidhulumu. Yani tume make sure constitution yetu hatufuati hizo sheria. Tuna operate as if ni government ambayo haina sheria. So change has to start with us the people. Na pia wale wenye tuko mamlakani pia let's follow the law. Tusivunje sheria kwa minajili kwamba sisi tuko kwenye hiyo sheria. Hapana. Let's do the right thing. Let's educate the people the right thing. So kuna CBOs. Kama huwezi beba takataka kutoka kwa nyumba yako upeleke kwa transfer point, na kwa hiyo transfer point lazima ulipe, si free. Upeleke hapo na ulipe kwa county tuweze kubeba. Unajua sasa, wacha tuambiane ukweli. Naenda Pipeline, nitashika hao landlords, tenants na watu wote. Nikimaliza huko naingia Eastleigh. Kwa sababu niona watu wanasema Pipeline ni kuchafu kuliko kwa Kibra. Kwa sababu Kibra hakuna takataka kwa barabara, hata kwa Kawangware hakuna, hata Mathare hakuna. But Pipeline watu wanaishi, ukipita chini unaweza mwagiwa kinyesi kutoka juu. Watu wanaosha pamba za watoto, wanarusha hiyo mafi kuja chini, maji ile chafu wanamwaga kuja chini. Hapana. Na hiyo tabia pia iko Eastleigh. Eastleigh ndio pia iko na hiyo uchafu ambao pia nimeona huyo activist anaweka akisema ati yeye aliinuka na takataka, so mimi ni msupport, ati hata mara anaanza ku, najua, wacha nikwambie ukweli. The law has to be followed. Hata kama wewe ni activist, usikuwe activist ambaye ni wa kuvunja sheria, wa kuincite. Yani online imekuwa ni mahali watu wana incite, ku create content, una incite watu ndio waonekane wewe ni hero, unajua kutusi. Hapana. Ni heri unichukie leo, siku moja utanisherekea kwa yale ambayo nimefanya. Kwa sababu as a young person, sitaki young people nikuwe disappointment kwao. I have to do the right thing. Na wengi hawapendi mazuri yakifanywa kisheria. Wanapenda tu vitu ziendelee vile zilikuwa. Utaambia mtu ukienda kwenda kule watu wanapigwa risasi wanakufa. Ndio hizo mlio ya risasi. Lakini Mkenya atasema wacha niende nijionee mimi mwenyewe ndio niweze kupeana story. Anafika mwisho anashtukia ako hospitalini amepigwa risasi karibu akufe. Akiulizwa nini ilifanyika, ati niliambiwa nisiende kule, nikafuata, nikajipata nimepigwa risasi niko hospitali. So nataka kuambia hivi, sheria iko pale kutuelekeza, na mimi kama katibu mkuu wa mazingira ambaye ndio responsible for operations environment Nairobi, nitakuwa na lead all the exercises, kwa sababu most of the young officers wanaingishwa uoga, wanatishiwa, hawezi fanya some of the operations I do. So I'll continue leading them until Nairobi iwe safi. So wacha kila mtu awajibike, kila mtu achukulie maanani umuhimu wa mazingira safi, na tutumie mtandao ya jamii. Mkiona hii video, share, share all over, ili message iweze kutembea, kila mtu ajue environment inaanza na wewe. Lazima tuishi mahali pasafi. Unajua, tuishi hospitali, daktari angekuwa anatumia sindano anatupa hapo chini, syringe anatupa hapo chini, hospitali ingekuwa hospitali. That's why hospitali wanahakikisha wako na system ya kumanage garbage. The same should apply in Nairobi. Tunaweka dustbins, watu wanaiba, wanasema wacha ziibwe, ni tax yetu. Yaani akili ndio tulikosa ama ni nini? Ama ni kurogwa tulirogwa, tumeishi kwa uozo mpaka imefika mahali hata mkiona mtu anaambia usiibe dustbin, wengine mnaanza kunikejeli, ndio umeniita Mr. Bean. Mimi nimekubali Mosiria Mr. Bean, Mr. Dustbin. Wacha mimi ni dustbin, lakini hiyo dustbin itakusaidia uweke uchafu usichafue jiji. So we shall continue educating you using social media platforms until we instill that knowledge into your brain, into your mind.
Yote ya kitchen imejaa hapa. Hawa tenants wote wamekaa hizi nyumba za mbele, muwaambie message ni hii. Next week tunaanza operation kuanzia kesho. Kushika tenants wote na landlords na caretaker ambao wanachafua hapa. Mjipange mkuje mbebe hii uchafu iende Dandora. Hamwezi kuwa mnachafua hapa na kisheria 10 meters radius on both sides ni mnafaa kufagia. Kwa hivyo tunaanza kuimplement hiyo sheria na tutaanza hapa Pipeline tushika watu wote wanakaa hapa mbele. Na landlords na caretaker wote tawashika. Na hiyo ujumbe ifike kwa landlords wengine na tenants wenye wako. Umesikia nyinyi? Naona umeaibika kwa sababu wewe ndio unachafua hapa, mmoja wao hata sukuma zimejaa hapa. Sawa? Tutaanza na wewe tukikuja, wewe ndio kwanza utapata wa kwanza hapo chini. Habari yenu? Mfikishe ujumbe kwa caretaker wenu na landlord. Hii uchafu tenants wao wanarusha hapa Wawatafutie njia inabebwa. Otherwise tutawashika hao landlords na caretaker na wale wanaishi hizi nyumba zote za mbele au tenants, mwambie ujumbe ifike. Na mimi sinanga reverse gear, nikikuja nikiwashika na kupeleka kotini. Kwa sababu we cannot live in an environment tumechafua alafu tunasema serikali ifanyi kazi. Sasa hiyo sheria ya kuimplement pia ni kufanya kazi. Tutakuja. Mzee, ujumbe ifike kwa landlord wako, caretaker wako, tunakuja kuwashika juu ya hii. Watafutia tenants makaratasi ya kuweka uchafu na CBO inakuja inabeba inapeleka kwa transfer point. Sawa? Hatutaenda kwa mlango ya kila mmoja tubebe uchafu. Habari yenu? Nataka kuwapatia onyo. Uchafu yenu ndio mnatupa hapa, hata ndio ile sukuma iko pale. Wale wenye mnauzia, landlords na tenants hawa, na landlord mwambie tunakuja kuwachukulia hatua kwa illegal dumping hii. Kila mtu akuwe na mahali anaweka uchafu kwa nyumba yake, mtafutiwe CBO ama PSP na kuja na bebe na peleka Dandora, sawa? Lakini tutaanza operation ya kushika landlord, caretaker na wale tenants wa hizi nyumba za mbele wote. Sasa ndio message itembee, walipiwe uchafu ama waende zile nyumba zenye zina service ya kubeba uchafu. Sasa habari yenu? Ujumbe ifike, nyinyi ndio tutaanza na nyinyi wa nyumba za mbele mnatupa hapa uchafu. Na maji mnaosha kwa nyumba, mumwage kwa choo, acha kumwaga maji hapa chini, wengine mnamwagia watu maji. Pamba za watoto zimejaa hapa na kinyesi. Mfikishe message kwa landlord, tashika landlord, caretaker na wale wanaishi hizi nyumba za mbele wote. Tutawashika. Tunaanza operation for the next one week. Hapa Pipeline ya kuwashika nyinyi na kuwapeleka kotini. Hii uchafu yote hii tutawashika tuwapeleke kotini. Na hiyo message ifike. Mwenye ako na simu arekodi atumie landlord wake. Waambie tumeanza operation ya kushika wale wanadampu kwa barabara. Sawa sawa? Hiyo ujumbe ifike na nyinyi tutaanza na nyinyi, nyinyi yenu ishafika. Hata huyu huyu pia utaanza na yeye.
Tunakumbusha MCA watengeneze barabara ili kuwakumbusha.
We. Message ifike kwa tenants wote wanaishi hapa, wacha kumwaga takataka hapa. Kila mtu atafute mahali anaweka uchafu yake na mlipie ibebwe, si kutupa kwa barabara. Habari yako? Waambie landlord ama caretaker, hiyo uchafu wanatupa hapa tunakuja kumshika. Habari yako? Niaje? Munifikishie ujumbe kwa landlord, caretaker na wale tenants wanaishi hapa mbele. Tutakuja kuanza kuwashika. Tunaanza in the next one week kuwashika kwa uchafu hapa. Hii uchafu wanafaa waweke vizuri iende kwa transfer point, si kumwaga kwa barabara. So tunakuja. Na kama unataka kurekodi, rekodi utumie kwa group ya tenant. Mwambie landlords, caretaker na wale tenants wanaishi hapa mbele. Uchafu yao waeke mahali mzuri, watafute mtu awabebe iende Dandora. Na kama wanamwaga hapa 10 meters radius kisheria ni wewe unafaa kufagia. As by the Nairobi County Solid Waste Management Act of 2015. Kwa hivyo tenants wote wa hizi manyumba za mbele tutakuja kuwashika. Tunaanza operation for the next one week. Nitakambo hapa Pipeline mimi mwenyewe na askari na kila kitu ya serikali. Hadi pale watu wawajibike, walipe CBOs wabebe, private service provider, ama walipe county government tuweze kufuel gari tukuje kuwabebea. Kwa sababu hii yote hii ni ugonjwa watu wamejiwekea hapa. Wanafanya illegal dumping alafu wanaweka kwenye mtandao kwamba serikali haifanyi kazi. Serikali haiwezi kuja kwa nyumba yako ikubebea takataka. Mnafaa mnajipanga, mnalipa, itakuja ibebe. Lakini hii yote hii tutakuja kushika our landlords wote wa hizi manyumba za mbele na tenants wanaishi hizi nyumba. Tutawashika. Wewe ni aje? Message ifike kwa landlord wenu na caretaker na hawa tenant kama huyu wenye wanakaa nyumba za mbele, wenye wanamwaga takataka hapa chini. Tunakuja kuwachukulia hatua. Sikiza. Sikiza nikueleze. Tutabeba, lakini tutaanza na hawa kwanza washikwe ndio washike adabu. Tutabeba kesho wamemwaga. So tutaanza kama wewe umekaa hapo mbele hizo nyumba, jua tunawakujia. Na mimi sisemangi hivyo, for the next one week na camp Pipeline. Na utafikisha watu kotini for illegal dumping. Hii yote hii tutawashika na tutawapeleka kotini. Habari yenu?
Message ifike kwa caretaker. Tunaanza kuwashika hao wanatupa na ma tenants wanaishi hizi nyumba za mbele hizi. Wenye wanamwaga takataka kwa barabara tunawakujia. Tutawashika tuwapeleke kotini. Hiyo ujumbe iwafikie. Habari yenu? Habari yenu? Nataka mnisaidie kufikisha ujumbe kwa landlord na caretaker na hawa tenants wenye wanaishi kwa hizi nyumba za mbele. Tunaanza operation ya kushika wale wanatupa takataka kutoka kwa nyumba kuja hapa nje. Kila mtu atafute mahali anaweka uchafu kwa nyumba yake. Mtafute private service provider ama CBO, inabeba inapeleka kwa transfer point, tunatoa hapo tunapeleka Dandora. Wale ambao hawataki kulipia uchafu tunakuja kuwashika wote, landlord na caretaker. Tutakuja tunaanza kushika wote ili waweze kuwapatia hizo services. Sawa sawa? Hii pipeline yote tunaenda kucamp for the next one week. Kila mtu awajibike. Alafu 10 meters radius ni nyinyi mnafaa kujitolea. Sasa tutaweka lami kama mnatupa takataka kutoka hapo juu kuja hapa chini. Lazima kwanza tukuje tuongeleshe. Angalia kama hii. Hii ni nini iko hapa juu? Kwanza inatoka kwa nyumba yako. Mumeona hii? Wewe sikiza kwanza. Ndio lami iwekwe. Kama uko na tabia ya kurusha kinyesi ya mtoto wako kuja hapa chini, hautasaidiwa. Kitu ya kwanza ni hii. Tutaanza kuangalia usafi wa hapa. Unajua hata tukiweka lami bado itakaa hivi kama hamjajifunza. Na wewe unakaa hiyo nyumba ya mbele, tutakuchukua pia wewe upeleke kotini kwa illegal dumping hii.
Kuna ingine huko boss, huko mbele.
Katibu mkuu.
Habari yenu? Nataka mfikishe message kwa landlords wote na tenants wanaishi nyumba za mbele. Tunaanza operation ya kuwashika kwa kufanya illegal dumping kwa barabara. Na hiyo message ifike. Ifike kwa hao watu. Kwa sababu landlord anafaa provide njia ya kubeba takataka kutoka kwa nyumba. Tuko na CBO, tuko na private service providers, magari za kubeba. Kwa hivyo tunaanza kushika hao wote wanakaa, hao tenants wanakaa nyumba za mbele, tutawachukua. Landlord na caretaker tutawachukua. Ili landlord awaprovidie njia uchafu inatoka. Kwa sababu mkimwaga hivi, mtu umevaa asubuhi suti unaenda kazi alafu unarushiwa kinyesi ya mtoto kwa koti kutoka juu. Hiyo sio haki. So wacha watu hapa wawajibike, watu washike adabu, wakuwe na tabia. So nitakuwa naanza operation ya one week hapa Pipeline ya kudeal na hao watu wanafanya illegal dumping. Mimi mwenyewe ndio nitakuja, sita delegate. Nitakuja. Ndio.
Hata huko.
Kwa mbele ni kubaya. Kwa hivyo huko ni
Huko mbele huko.
Wacha nini? Turudi hivyo. Tutakuja kama tume nini?